Meli kubwa iliyobeba watalii takribani 2210 kutoka Canada imewasili alfajiri ya leo Jumanne, Januari 16, 2024 katika bandari ya jiji la Dar es Salaam. Meli hiyo inaitwa Knowledge Cruises Line Row yenye urefu wa mita 294, anakuambia imetajwa kuwa ni kubwa zaidi kuwasili katika bandari zote nchini tangu kuanzishwa kwake. Meli hiyo ilianza kufanya kazi mwaka wa 2020 ikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1. Wanakuambia meli hiyo pia ina kimo cha mita 59, ikienda kwa kasi ya kilomita 46 kwa saa na ina wafanyakazi zaidi ya 1000. Wanasema mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Mrisho Mrisho amewaambia waandishi wa habari kuwa hadi inafika Tanzania meli hiyo imepita katika bandari tofauti ikiwemo ile ya Mombasa nchini Kenya na ina uwezo wa kubeba abiria 4700, japo anakuambia waliowasili ni watalii 2210 pamoja na wafanyakazi zaidi ya 1000. Anakuambia tuna furaha kuona kampeni ya Royal Tour inaendelea kuzaa matunda. Hawa watalii walioshuka wanakwenda katika vituo mbalimbali ikiwemo hifadhi ya Selous, amesema na kuongeza. Anakuambia ujio wa meli hii, anakuambia umetokana na usalama pamoja na maboresho yaliyofanyika katika bandari ya jiji la Dar es Salaam ikiwamo kuongeza kina na lango kuu la kuwezesha kupitisha meli hii. Anakuambia matarajio yetu ni kuhudumia meli zenye urefu wa mita 305 kwa siku za usoni, amesema Mrisho. Kwa mujibu wa mkurugenzi huyo, meli hiyo inatarajiwa kuondoka jioni ya leo kuelekea Msumbiji. Mara ya mwisho kwa meli ya kitalii kutia nanga katika bandari ya jiji la Dar es Salaam ilikuwa ni Novemba 10 mwaka wa 2022, ambapo meli ya Zaandam, anakuambia inayomilikiwa na kampuni ya Holland American Line ilitia nanga kwa siku mbili kabla ya kuelekea Zanzibar ikiwa na watalii 1500. Aprili 8 mwaka wa 2022 bandari ya jiji la Dar es Salaam ilipokea meli kubwa aina ya Fortis Ace iliyobeba magari 4041 ikiwa ni ya kwanza kubeba mizigo mikubwa ya magari tangu kuanzishwa kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA. Nahodha mkuu wa TPA Abdurrahmani Mwingamo amesema maboresho ya bandari kwenye lango la kuingia, anakuambia kina na usalama vimechangia kwa kiasi kikubwa kufanikisha hilo. Nahodha huyo amesema kabla ya kuja meli hiyo wiki tatu zilizopita alikuwa nchini Ujerumani kwenye mazoezi ya kuingiza meli kubwa kwenye lango la bandari ya Dar es Salaam, na walifanikisha kuingiza meli yenye urefu na mpaka mita 350. Licha kuwa wataalamu waliofanya maboresho, anakuambia walisema uwezo wa gati zetu ni kuingiza, anakuambia kwenye kuingiza meli yenye urefu wa mpaka mita 305, lakini tunaweza kufanya zaidi ya hivyo na hili limethibitishwa. Tunaamini sasa tutavutia meli nyingi zaidi. Mkurugenzi mkuu wa bodi ya utalii TTB Damasi Mfugale amesema watalii waliokuja na meli hiyo watatembelea mji wa kihistoria wa Bagamoyo, wengine watakwenda hifadhi ya Selous kwa ajili ya kutazama wanyama na wengine watafanya utalii katika jiji la Dar es Salaam. Hii ni hatua muhimu kwenye uchumi pamoja na utalii. Tunatarajia kila watakapopita Tanzania watanufaika, amesema Mfugale. Anakuambia waziri wawili kati ya watalii waliokuja na meli hiyo, Suzanne anakuambia kutoka Canada, ameiambia BBC kuwa wana furaha kufika Tanzania ikiwa ni mara yao ya kwanza. Tumeanza ziara yetu Januari 3 mwaka 2024 katika nchi ya Qatar. Tunatarajia kutembea katika mataifa mengine kwa siku 20 zijazo, amesema. Naye Cresces amesema mbali na Qatar pia tulitembelea Abu Dhabi pamoja na Zanzibar.